Shinyalu kwenye kaunti ya Kakamega, taswira ni tofauti. Wavulana watatu tayari wameaga dunia baada ya kupooza pindi tu walipohitimu miaka 4, na alisalia ana umri wa miaka 14. Kila kukicha amesalia kushinda mchana kutwa akiwaza siku yake ya kiama, huku akitazama kaburi za nduguze, kwani tayari amepooza na ni mlemavu. Mulindi Keri na taarifa hiyo.
Katika boma hili tunakaribishwa na mvulana huyu ambaye hushinda katika sehemu hii akiwaza na kuwazua maisha yake ya halafu kwa kutizama kaburi za nduguze walioaga dunia kutokana na hali inayomkumba kwa sasa.
Mtoto anaitwa Cyril Imbai. Walikuwa watoto wanne, nimewapoteza watatu, nimebaki na Cyril Imbai.
Hawa watoto walizaliwa kawaida, watoto wanne wote wakawa na ulemavu. Sasa huyu amebaki peke yake, wenzake watatu washaaga. Sasa ni kama hata huyu amepoteza matumaini, lakini sasa venye mimi nimekuwa nikitembea na yeye, nikitembea na hii familia, najaribu sana kuwapa hope, kumwonyesha ya kwamba asiwe na wasiwasi, though kila mtu hapa anaona situation yenye huyu mtoto yuko si rahisi. Wenzake wameaga, amebaki peke yake. Lakini sisi hapa kama jamii, mimi kama mama ndio naelewa uchungu wa mwana. Sana sana mtoto akizaliwa na ulemavu, mama ndio huwa na shida sana.
Familia yake ilibarikiwa na watoto saba, lakini wavulana watatu tayari wameaga dunia na kuwalazimu wazazi wao kuhamishia kwingine wale wa kike ili kukidhi mahitaji ya mvulana huyu ambaye mamaye mzazi anaeleza kuwa ni changamoto kuu kumlea, kwani hawezi kufanya lolote, sisemi kuongea, kula, kwenda choo wala kusadiki yanayokumba familia yake.
Changamoto ni kuwa siwezi toka kumwacha kama sina mtu wa kuacha hapa, na kumuosha lazima umuoshe, lazima umlalishe, lazima umuamushe. Kwenda choo mpaka mpepe, umpeleke kwa choo, umweke kwa choo, ni umweke tena. Sasa changamoto tu ni kumlea. Hiyo kazi kwa mama ni kazi ngumu, lakini najaribu kama mama, najaribu iwezavyo na mtunze.
Mzazi kama huyu anapokuwa na watoto kama hawa, psychologically anakuwa affected. Huwezi hata kuwa productive, huwezi toka nje utafute kibarua ndio ulishe mtoto kama huyu ama watoto kama hawa. Kwa hivyo yeye yuko hapa nyumbani kulinda huyu mtoto 24/7, kumwangalia, kumuosha, kumfanyia kila kitu. Yeye mwenyewe mnavyojua, kulea watoto wanne ambao wako na ulemavu, akili yako saa zingine huwa haikui sawa kabisa until una become unproductive. Huwezi fanya chochote kwa sababu maisha yako yote ina rotate kwa mtoto kama huyu.
Japo kuna wahisani ambao wamejitokeza kuwafaa, lakini uchungu wanaohisi wazazi wake haiambiliki.
I went viral, I had to tell.
Sikwambii kuwa baba yao anakabili msongo wa mawazo na mamaye anastahimili kejeli na kero za majirani, ila ni mwingi wa matumaini.
Huyu mama hata hizi jieleza zaidi ya hapo, lakini niko hapa kama mama mwenzake. Ndio sababu nimeona niwaelezee, niwaambie ya kwamba humu ndani ndani, humu vijijini kuna watoto ambao wamekaa, ambao hawawezi jisaidia, ambao wanahitaji usaidizi wa kila mmoja wetu. Tunaomba kama kuna mahali kweli tunajua kuna pesa ya social welfare ya watoto kama hawa, lakini mara mingi hiyo pesa haifiki hawa watoto. Mara nyingi huwa inakuja hata kwa mwezi, after 5 months ndio hiyo pesa inakuja, lakini hata haitoshelezi mahitaji ya mtoto kama huyu.
Ni familia ambayo ina majonzi mengi kufuatia kuaga dunia kwa watoto wao watatu, na huyu hapa pia anapitia changamoto hiyo. Iwapo wahisani wanasikiza hii na wajitokeze, itakuwa ni afueni kwao. Mulindi Keri, Look Up TV, kwenye kaunti ya Kakamega.